Hii ni white wedding ya kwake Jux pamoja na PRISCY, na leo nakupa mastaa wa Bongo ambao wamependeza zaidi. Kumbuka iliyopita ilikuwa ni traditional wedding, lakini leo hii hapa inafahamika kama white wedding. So kuna mastaa wengi sana wa Bongo ambao walikuwepo hapa, naomba nikutajie ambao wamependeza zaidi. Naanza na Nandy. Nandy bwana, kama kawaida yake hajataka kuangusha watu, kasema hapana bwana, Bongo wameongeaongea maneno mengi sana kwenye traditional, so kwenye hii hapa sasa white wedding lazima nikomeshe. So Nandy kama kawaida kapiga nguo fulani hivi amazing, rangi fulani hivi imekuja kuja pinki fulani hivi, lakini pia ukitazama alikuwa na mkoba wake wa gharama sana. Na mbali na hivyo pia ukiangalia mapose na nini, so amependeza, ametisha ile kinoma noma. So tukasema sio vibaya tukimsogeza kwenye mastaa wa Tanzania ambao wamekwenda kule na wamependeza kabisa, na hapo umeona yuko na Billnass. Anyway, tuenzetu kwa wengine hawa hapa. Hawa bwana walitrendi sana kwenye harusi yao ambayo ilifanyika Dar es Salaam kama unakumbuka miezi michache iliyopita. Huyu hapa jamaa anaitwa Da Suti. Huyu jamaa ni fundi fulani hivi wa suti maarufu sana, anawashonia mastaa mbalimbali. So ni mshikaji wake Jux pia alikwenda Nigeria lakini katisha. Haya, twende kwa Mina Ali pamoja na huyu hapo wa kuitwa B Dozen, watangazaji wa Clouds Media, Clouds FM pale ndo wanafanya kazi. So bwana walitisha kinoma noma hawa kwenye wedding hii, kwa sababu ukiangalia mapigo aliyoyapata hapo ni mazito. Walitupilia vitu fulani vya amazing sana na nini, kama unavyomuona B Dozen hapo akimwekaweka sawa bibie Mina Ali. Kitu ambacho kimefurahisha sana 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 kutoka kwenye hii hapo inayofahamika kama White Wedding hapa Lagos, Nigeria. Tumeenjoy kinoma noma. So nimeweka kwenye list pia hawa wawili B Dozen pamoja na Mina Ali. Huyu anaitwa Kiki, Mtanzania pia. Yes, of course, inawezekana wengine hamfahamu, lakini watu wa fashion na nini, pengine mtakuwa mnamjua huyu bibie. So na yeye pia tumuingiza kwenye listi kwa sababu ni Mtanzania na amependeza ile kinoma noma. So enjoy kumuona hapo bibie akiwa katika mapozi fulani amazing kabisa. Haya, twenzetu kwa huyu hapa anaitwa Irene Paul, mwigizaji wa Bongo Movie, naye pia alikuwa ndani ya nyumba. Amependeza ile kinoma noma, tumuingiza kwenye listi hapo. Haya, twenzetu basi kwa mkali kabisa wa Mike, huyu hapa ni MC Garabi, mwamba mwenyewe kabisa. Mwamba katisha ile kinoma noma, tukasema sio vibaya tumweke. Haya sasa, ila MC Garabi, hebu kuwa makini basi, kumbuka una mke mzee baba. Naona unambendea mendea hapo toto za Nigeria kwa sababu wamefurahia, wanaenjoy pia kukuona mkali kabisa. Anyway, huyu hapa anafuata anaitwa Jinako pamoja na mke wake Yasinta. Wao pia walikuwa ndani ya nyumba na wamependeza ile kinoma noma bibie kama unavyomuona hapo. Vazi fulani amazing kwa kweli, amewakilisha vyema Tanzania. Jinako pia ndani ya suti, lakini pia na hawa washikaji ambao walikuwa ni groomsmen. Ila huyu jamaa ni Mnigeria, lakini hapo kuna B Dozen na hawa washikaji wengine kutoka Tanzania pamoja na Jinako pia wametisha ile kinoma noma kwenye huu mchongo, wamependeza sana. Haya, huyu jamaa ni stylist wa mastaa mbalimbali hasa kwenye masuala ya nywele. Si mwingine bali anaitwa Uncle T, na yeye pia alikuwa ndani ya nyumba. Mwamba alisema sema sana juzi kati hapo baada ya kuvaa nguo fulani hivi kwenye ile shughuli ya traditional wedding. Sasa hivi amekuja na suti sasa, akasema hapana, mlinisema sana, ngoja nikabaruze kweli kweli, na kaja hivyo kama ambavyo mnamuona hapo. Haya sasa, wandewa wameingia ndani ya nyumba wenyewe sasa. Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz pamoja pia na huyu wa kuitwa D Voice pamoja na meneja Sallam SK. Wamba hawa hapa kama kawaida yao, hawa jamaa bwana ni hatari na nusu, yaani kila sehemu wakifika basi panatikisika ile kinoma noma. So washikaji wameingia pia kwenye listi tena nafasi za juu kabisa kama unavyowaona hapo, wakiwa wamepigia suti fulani hivi amazing sana na zinapendeza ile kinoma noma. Nikasema sio vibaya nikiwasogeza pia kwa sababu washikaji hawajawahi kukosea. Diamond Platnumz ni mkali siku zote, yes, tunafahamu anapotupia anatupia kweli kweli. Ommy Dimpoz pia, yani hapo tusiweke maneno. D Voice anakuja kuja pia, si unajua tena kashasogea kwenye perfume penyewe. Salam kama kawaida, lakini pia namuona na Noeli, huyo ndo stylist wa Diamond Platnumz, huwa anasababisha mambo ya mavazi na nini yanampendeza. Haya, huyu hapa bwana bibie sio Mtanzania, huyu ni Mnigeria, lakini nikasema wale wapenzi wa Nollywood niwakumbushe kidogo. Huyu hapa anaitwa Ini Edo. Wale wazee wa kufuatilia Naija Movies kitambo mtakuwa mnamjua. Nikasema sio vibaya niwakumbushe tu kidogo mweze kumkumbuka, nikamweka ndani ya nyumba, au sio?
Haya sasa, ladies and gentlemen, tunakwenda kwenye wenyewe wenye shughuli yao. Wao wameshika namba 1 kabisa kwenye hii hapa story ya watu ambao wamependeza zaidi kwenye harusi yao. Hawa ni Jux pamoja na mkewe Priscilla. Tukasema sio vibaya tukaweka kwenye namba 1 kwa sababu ndio wenye shughuli yao na kweli wamependeza sana sana. Hiyo ndo white wedding ilivyokuwa. Siku imeenda poa kabisa, tumeenjoy, tumekula, tumekunywa, party kama zote, yani mambo mfululo. Asante sana kwa kutazama mpaka wakati mwingine. Hii hapa ni Msasa Media, mimi ni Godson Mbilinyi. Endelea kuenjoy vitu vizuri kabisa kupitia hapa hapa Msasa.